Paul Macharia amechukua usimamizi wa shirika la utangazaji la Kenya KBC akiwa kaimu mkurugenzi mkuu. Macharia amesema atashirikiana na wafanyakazi na mameneja wa shirika hili katika kuboresha huduma zitakazotolewa ama zinazotolewa kwa umma. Macharia anachukua mahali pa Samuel Maina ambaye amekuwa kaimu mkurugenzi mkuu wa KBC tangu mwezi Machi mwaka 2022.
Welcoming the new acting managing director.
Leo hii Paul Macharia alichukua nafasi ya kaimu mkurugenzi mkuu mpya wa shirika la utangazaji la Kenya KBC.
You'll be having quite a bit to do with staff, management of staff, including their welfare, discipline, production and everything else. So I'll give you the Kenya Broadcasting Corporation Code of Regulations.
Alipokezwa mamlaka ya usimamizi na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la KBC Mhandisi Benjamin Maingi. Macharia ameahidi kushirikiana na wafanyikazi wa shirika hili ili kuboresha utendakazi wake.
I'll do my best to work with the management here and all staffs of KBC so that we can improve the services we deliver to the citizens of Kenya. So right now I am prepared to learn from my colleagues here, and I think with teamwork and cooperation we are going to work together and we improve our productivity so that this corporation can be come one of the top media houses in Kenya. We are a national broadcaster, and Kenyans should know us as the national broadcaster.
Macharia amechukua mahali pa Samuel Maina. Nancy Okware, Darubini.